Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu zetu waikazi katika jiji letu hili la KZN KwaZulu Natal, kama jitihada yetu kupitia channel yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service katika jiji letu hili la Durban nchini South Africa. Leo alhamdulillah, katika hali ya kuweza kutafuta ilmu, kwa sababu watu wengi tunawazika na tunatoa taarifa kupitia chaneli yetu hii, lakini wengi wanakuwa hawana elimu ya dini yao ya Kiislamu, hasa katika hii ya maisha tunayoishi, nchi hizi tunazoishi, nchi za uhaibuni, nchi ambazo wengi wamekuja kutafuta maisha. Leo alhamdulillah niliweza kujikongoja kutembea katika madrasa hii inayopatikanika katika mtaa wa Bitri Street nchini ama mji wa Durban, madrasa ambayo inaitiwa Madrasatu Al-Bukhari Abu Huraira, na leo inshallah tumejaliwa kumpata ambaye ndiyo mwenyekiti ndiyo mkurugenzi wa madrasa haya ambayo tuliotembelea. Lengo ni kuweza kupata ilmu na ni shekhe wetu, acha tumsikilize ni yapi ambayo atakayotuandalia katika ujio wetu huu insha Allah. Naam Sheikh, salamu alaikum
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana kwa kunialika, jazakallahu khairan.
Naam Sheikh. Na madrasa haya Sheikh yameanza lini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Madrasa hii ilianza miaka 2010 na inafanya service ya Waislamu wote jijini Durban kwa miaka 16 alhamdulillah. Watoto wengi walimaliza Qurani hapa, walianza hapa alif ba ta na wakamaliza, na alhamdulillah bado tunaendelea hiyo harakati na da'wa na Qurani na mawad tarbia, na kuna watoto wengi sasa hivi wanasoma, idadi yao ni 140.
Mashallah.
Tuko na ustad wa sita, ndio hivyo sasa tunaendelea insha Allah, kila miaka wanafunzi 10 ndio wanamaliza hifdh of Quran al-Karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Na ndugu zangu Waislamu, hizi ni juhudi ambazo anazozifanya shekhe wetu, japokuwa hajatuambia jina lake. Sijui shekhe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sheikh Ibrahim Abdullah Hassan.
Mashaallah. Na ndio jina la shekhe wetu ni alhamdulillah, na mimi pia ni mwalimu wangu, ninastafidi mengi sana.
Hiyo ndio jina yangu.
Na katika madrasa haya ni kina dada tu ama na kuna wavulana ama na wasichana tu?
Sawa, madarasa wale wanasoma wanafunzi ni wavulana na wasichana, na wakiwa miaka 6 ndo tunawasajili na mpaka wakifika miaka 10, 11 wanamaliza Qurani. Miaka 1, miaka 2 wanafanya taasisi, wanajua kwa nini harufu za alif ba ta, kuandika na kusoma, na pia wataandika juzu amma yote kwa mkono yao.
Allahu Akbar.
Wakimaliza juzu amma ndio watafahamu sana kuandika na kusoma. Akijua kuandika na kusoma ndio anapelekwa darasa ingine ya kufanya hifdh mpaka juzu 5. Pia anakaa kwa mwalimu mmoja, na saa hiyo tajwidi yake na makharij alhuruf na sifat na kila kitu ndio inakuwa vizuri. Alafu anaenda kwa mwalimu mwingine, akiwa msichana anaenda kwa mwalimu tofauti, na akiwa mvulana pia anaenda kwa mwalimu tofauti, na mpaka juzu ya 6 mpaka amalize atakuwa na huyo mwalimu.
Naam, wallahi shekhe, Umezungumza mambo ambayo tunayashuhudia katika jamii, hasa katika familia nyingi.
Yetu.
Watoto wanachukua miaka mingi, lakini hawajui kuandika Qur'ani wala kuisoma. Lakini wewe umezungumza jambo ambalo ni muhimu sana katika familia zote ambazo tunazoishi nazo katika mji wetu huu wa Durban, kuweza kupata wito. Na vipi mlango wenu uko wazi kwa kila mtu ama?
Mashallah, swali mzuri sana Sheikh Yahya. Na mtu akitaka aendelee vizuri Qurani lazima ajue kuandika.
Na
Ukijua kuandika utajisaidia mwenyewe, usipojua kuandika hautajisaidia. Kila mara unataka msaidizi wa mwalimu, wa ndugu, wa baba, wa mama na mtu mwingine.
Lakini mtu akijiandikia juzu moja kamili, na hiyo juzu amma ina sura mingi sana kama 36 7, na mtu akimaliza hizo zote na aandike kwa mkono yake mara moja mara pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia. Na kila kitu unaandika utahifadhi pia. Kuandika pia ni kuhifadhi, na hii tumetoa nyumbani. Mimi mwenyewe nimeandika Qur'an mzima, msahafu mzima mara tatu.
Allahu Akbar, Allah.
Na bao kidogo mrefu tunaitwa loh, ndo from Birabbin Nas mpaka Suratul Fatiha nimeandika mara tatu mwenyewe. Hiyo ni mila yetu na way yetu na desturi yetu nyumbani, na tulipofika hapa pia tukachukua hizo desturi zetu na mila zetu na tunaendelea hivyo, na watoto wanafanya vizuri sana. Mtu akijua kuandika, akimaliza juz amma, yeye ndo atajipeleka, mwendo ni kwake. Sasa ni kusaidia tu na kumrekebisha, lakini jukumu yote inakuwa kwake, yeye ndo anajiendelea. Akimaliza hapo, anachukua safha moja mpaka afike juzu ya tano. Akimaliza juzu ya tano, anaendelea safha moja na nusu ama safha mbili. Sasa ndo inaanzika. Kuna wengine pia wanamaliza Qur'ani ukiwa na miaka 9, wakiwa wanaenda shule pia. Sio hii ni maktab tu ama vile tunaijua afternoon classes, na wanaenda shule asubuhi, wakirudi asubuhi kwenye shule ndio wanakuja kama saa 9, saa 9:30, na tunakaa mpaka maghrib. Saa zingine tunakaa mpaka 6:30 after maghrib. Hiyo ndo tuna jukumu. Kuna kitu moja inatusumbua sana, hiyo kitu ni shule ya msingi, ndio inachukua wakati mingi sana. Watoto wanaenda asubuhi, wanaraukia shule, wakitoka hapo pia wakikuja madrasa wana homework na wana vitu mingi. Sasa hiyo ndio inatusumbua sana. Kama haizi ingekuwa hizo zote, miaka 2, miaka 3, mtu angeweza kumaliza Qurani mara moja.
Allah akbar. Naam, Sheikh Ibrahim, wallahi mimi natamani ningerudi utotoni katika juhudi ambazo ninazoziona ili niweze kukihifadhi kitabu chake cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'ani, sio tu kuhifadhi pia na kukiandika. Kwa kweli Allah akulipeni ndugu zangu wakazi wa jiji letu la Durban, Sheikh wetu Sheikh Ibrahim maarufu sana. Nadhani mmesikia fursa hiyo, tuwalete watoto zetu. Wengi tumewapeleka watoto zetu katika maskuli tukawaacha kuwapeleka katika madaris, kwa sababu maisha mazuri ni pale ambapo baba anaposwalisha na mtoto wake, hapo anaelekezwa na mtoto wake. Na Sheikh Ibrahim, kuna ombi nilikuwa nimeombewa na watu kutokana na madaris ya online. So, tunafahamu watu wengi wanaishi na mitandao ya kijamii, wanaishi na simu za smart, Sijui teknolojia, kwa sababu mtu hayupo na muda wa kwenda kusikiliza mawaidha msikitini, lakini ana muda wa kuweza kufungua simu zake.
Teknolojia.
Insha Allah, hichi ni kipindi cha pili ambacho tutakachokifuata kwa wakina baba, ili mjue ni vitabu vipi na utaratibu upi ambao Sheikh Ibrahim atakaotuelimisha. Insha Allah, kuwa nasi kupitia chaneli zetu hizo ambazo zinapita hapo chini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.